Leo ni siku ambayo mashabiki wa Young Africans inabidi wamfanyie Djigui Diarra kitu ambacho hata yeye mwenyewe hakukitarajia, kitu ambacho kitamfanya ajisikie fahari sana. Why? Ni kama kukamilisha maneno ya wahenga ambao leo wataenda kuamini maneno yao kwamba mcheza kwao hutuzwa. Djigui Diarra ambaye alicheza mchezo dhidi ya kikosi cha JS Kabylie akiwa na injury, leo ni siku yake special. Mechi ya leo imepewa Diarra Day. Ni siku ya kupokea maokoto, ni siku ya kumwonyesha heshima, ni siku ya kumwonyesha kwamba Djigui Diarra, wewe ni mtu ambaye tunakutarajia na tunakutegemea na umekuwa na performance nzuri nzuri sana. Young Africans inabidi wafanye nini? Mashabiki wa Young Africans ni kwenda uwanjani wakiwa wameshikilia fedha kwa ajili ya kumtuza, fedha kwa ajili ya kumpongeza, fedha kwa ajili ya kumpa shukrani kwa kila ambacho amekuwa kikifanya kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na Young Africans. Msimu wake wa 4 sasa akiwa Young Africans, ameifanya Young Africans kwa bora. Kwenye eneo la goalkeeping wamekuwa bora bora sana. Haimaanishi kwamba Young Africans ya Djigui Diarra haifungwi. No, Young Africans ya Djigui Diarra inafungwa tena vizuri tu, lakini Djigui mwenyewe amekuwa ni mtu ambaye ni wa muhimu sana kwenye hicho kikosi. Wanafungwa lakini yeye anakuwa na performance nzuri. Kama wanafungwa maana yake timu nzima inakuwa imefanya makosa. Makosa kibinadamu ni mengi ndiyo yapo, lakini hayazidi yale mazuri ambayo Djigui Diarra ameyafanya kwenye kikosi cha Young Africans. So leo ndio siku yenyewe ambayo Djigui Diarra inabidi apewe haki yake ya kupongezwa na kupewa sifa zote zile ambazo alistahili kuwa nazo akiwa ndani ya kikosi cha Young Africans. Wewe kama mwana Young Africans umejipanga kumfanyia nini Djigui Diarra? Umepanga kumpa nini Djigui Diarra? Let me know katika comment hapo chini ili sote kwa pamoja tuweze kushare na kujua ni kwa namna gani Djigui Diarra leo ataenda kujisikia ufahari usiokuwa wa kawaida. Asante, mimi naitwa Almachius Kanyasi, siache kusubscribe, kucomment, kulike, kushare. Asante, bye bye.